Na ukizingatia bado hata hujapima. Alafu mimi na dada yako tumekaa tumejadili kwamba tukupeleke Dar es Salaam kwa kakako ili uende kule angalau ukakae kwa muda mchache, uende utakaa sawa. Sasa usitukatishe tamaa kiasi hicho shemeji.
Shemeji, hata nikienda Dar itasaidia nini? Mimi nimeshaathirika, haiwezi kusaidia chochote.
Hapana mdogo wangu, usikate tamaa kiasi hicho. Alafu unafahamu jinsi ninavyokupenda dadako. Unafahamu nimekupambania mambo mangapi toka ukiwa mdogo. Na isitoshe tuko wawili tu ndani mwetu. Kwa nini unanikatisha tamaa dadako kiasi hicho? Unipendi dadako?
Sawa dada, nimekuelewa.
Nakupenda mdogo wangu. Okay? Relax basi. Kama umenielewa tabasamu.
Natumaini siwezi uko sawa shemeji.
Relax basi. I'm fine.
Nafurahi kusikia hivyo shemeji kwamba umekuwa sawa. Sawa shemeji.
Mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Naona tena familia tena tabasamu tena.
Alice, mimi ni wakufa tu. Nimeshapoteza matumaini. Ndoto zangu zote zimeishia hapa. Nahisi hadi aibu.
Adija, mbona unakata tamaa mapema mapema hivi? Kumbuka hujapima. Sasa kwa nini unakata tamaa mapema hivi?
Hata kama Alice, nimekutana naye mara nyingi, sio rahisi kuepukana na hili.
Sio kweli. Mimi naamini upo salama, hutaki kuwa na wasiwasi. Bado hujaenda kuipima afya yako.
Nimemiss Patrick. Alikuwa ananipenda, ananijali. Nimempoteza sasa. Ndoto zangu zote zimeishia hapa.
Kuhusu Patrick, usijali. Mimi naamini atakusamehe. Patrick anakupenda sana, usisahau hilo.
Nilikutana naye wakati natoka hospitalini. Nilipomwambia kuhusu Oligi, hakutaka kusikia chochote na aliondoka kwa hasira.
Oa.
Oya, Oligi yuko wapi?
Oa, tuelekeze, si hatuna muda wa kupoteza, chap chap, Oligi yuko wapi?
Fanya chapo, Oligi yuko wapi?
Kafanya nini? Na nyinyi kina nani?
Kwani hujui kama ni mke wa Oligi?
Ni sawa. Lakini kafanya nini?
Oa, sikia nikuelekeze. Ujue Oligi si katudanganya ujue. Toka juzi katuelekeza kwamba tunaenda kwenye kampuni ya baba yake kwenda kufanya kazi, cha ajabu mpaka leo hii hapa. Nampigia simu zake hapokei. Ushaelewa? Sasa wewe ndio unatakiwa utuelekeze mume wako yuko wapi?
Oligi anaumwa. Oligi ana siku ya tatu yuko hospitali. Sisi wenyewe ndio tulimpeleka. Tukaambiwa kwamba ameathirika. Yuko hospitali na yaani kwanza hajielewi na vitu anavyoongea hata havieleweki. Yaani Oligi kashawadanganya. Oligi hana chochote. Yaani kiufupi yule hata wazazi hana. Hana mali, hana pesa yoyote. Yaani kiufupi hata yale mavazi mazuri mnayoona anayavaa na zile cheni sio zake, ni za shemeji yangu. Yaani alimuibia kuanzia da ndio akakimbilia huko.
Oya, sio kinyonge twenzetu.
Alice, hivi unafikiri mimi nitafanya nini tena kama mambo yenyewe ndo haya?
Adija, kuwa na amani rafiki yangu.
Mwanangu Kalachai, sikubaliani na hoja ya kwamba mashamba yauzwe, kwa sababu haya mashamba ni mali yetu, ni mali yenu, na huku bado kuna fursa nyingi sana. Sasa sioni haja ya kuuza mashamba haya.
Mimi nahisi bado hujanielewa. Sio kwamba mimi nina lengo la kuuza mashamba, na sio dhamira yangu kukodisha sijui mashamba au kwenda kuuza hizi nyumba au kusambaza hizi mali ambazo zipo huko. Najua vizuri mno kwamba huu mji una fursa, lakini Alice amekuwa ndo anatumia advantage ya kuja kufanya biashara zake ambazo zinatudhalilisha sisi. Yaani sio mimi tu, anadhalilisha familia nzima. Hivi shangazi, unajua kwamba Alice anajiuza? Hichi kitu mimi kinaniumiza sana. Na bora angekuwa anajiuza tu, sijui labda hata kwa siri. Watu wote wanajua, mimi napigiwa simu na nimefika tu siku mbili tatu, taarifa zake tu nimezipata. Yaani mpaka najisikia aibu. Na nimesikia juzi eti alienda, nasikia anaendaga mpaka Oman, si Dubai huko, anasafiri enda mpaka nchi za pembeni hapa. Anakwenda kufanya biashara ya kujiuza.
Kalachai, hili swala mbona limenitia huzuni sana na najisikia aibu kama mzazi. Kama Alice amefikia kiwango cha kuanza kujiuza, inahuzunisha sana, lakini sioni haja ya mimi kukaa naye. Kwani asirudi chuo? Labda tu tutafute namna ya kumpeleka chuo nje ya nchi, angalau akasome kwa kaka yake anakosoma Conrad. Nitafanya mawasiliano na walimu kule na ile shule, nione kama kuna nafasi bora akaenda kusoma nje ya nchi. Hizi vurugu zake alizozianza hizi atatutia aibu sana.
Yaani shangazi, hapo umenipa matumaini, yaani nafarijika sasa. Nimefarijika. Kwa kweli hilo wazo la kwenda Uganda ndio wazo sahihi. Na naomba anti, usiwe kama unamshawishi, yaani kumshaulisha hapana. Yaani toa oda, wewe ni mzazi. Kwamba Alice, nimekutafutia chuo, utaenda Uganda kwa kaka yako Koni.
Hiyo unasikia Kalachai, isikupe shida. Yule ni mwanangu. Ninachoamua mimi mzazi wake hawezi kupinga.
Na nafarijika katika hilo. Sasa mimi hata nyumbani sijaja kutembelea tangu nimefika, lakini pia nisikucheleweshe kwa sababu kuna marafiki zangu nimewapigia simu, niliwaambia tukutane hapa. Na mimi sijafika hata nyumbani tangu nije hapa.
Usijali, usijali. Mimi bado nipo, nitakuja, mtanikuta.
Nashukuru shangazi.
Lakini pia nawakaribisha sana.
Nashukuru.
Ukiwa na tamaa,
Nitakuja. Wasalimie na majirani hapo.
Usijali.
mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Niambie mwanangu.
Sema ndugu yangu umeshtukiza sana, hata simu kimya kimya mwanangu.
Sasa wewe ndugu yangu nikupigia simu, takucheki kidogo. Nimempigia simu mara nyingi ujue jamaa. Oya vipi mwanangu? Oya mwanangu nakucheki kidogo. Nikawa sasa muda wake ndogo. Sasa hapa hajalalisha nini?
Sema nini? Michakato mjini hapa, si unajua?
Au sio?
Harakati za hapa mjini ukikaa kinyonge bila mchongo mzee, maisha hayaendi. Kwa lazima upambane, lazima upambane.
Sema jamaa umewaka.
Ah, kawaida. Mavitu ya town, si unajua?
Wewe za miaka.
We safi. We, sie tupo ndugu yangu.
Mwanangu kijijini hapa?
Hapa hapa. Shida mkuu simu haziiti.
Si mambo ni mengi ila
Mambo ya mjini wewe.
I say kwanza nimekumbuka sana.
Ndio ndio.
Mimi nimefurahi kuwaona.
Sisi tumefurahi. Kama unavyoona.
Sasa jamaa kwa Mnyamwezi machata nini yani?
Sasa ungeacha hayo mambo. Huko mjini ndio yapo haya.
Sasa wewe niambie ndugu yangu, vipi wewe unaendelea na harakati gani?
Bado tupo kwenye michakato yetu, si unajua?
Unaimba?
Ah, mimi saizi DJ mwanangu, nagonga gonga ngoma nini. Si unaona mavitu haya nini?
I say nimefurahi sana kuwaona. Sema mimi toka mwaka juzi mimi sanaa nishaachana nayo. Na niliamua kuachana nayo sanaa, sio kwamba labda kwa kupenda. Yaani nimejikuta kadri ninavyosogea nakaribia yaani ninavyokaribia mafanikio.
Maadui ndio wanazidi kuongezeka. Mpaka najiuliza, hiki kipaji Mwenyezi Mungu alinipa kwa ajili ya maisha yangu au kwa ajili ya kutengeneza uadui? Maana nachukiwa, napigwa vita mpaka sema yeye nitakuja kufa. Ndio nikaamua kuachana nayo, nikaingia kwenye maisha zingine.
Ni hatari mzee. Sisi bado tupo, tuendelea kupambana kibeshi hivyo hivyo. Ila kuna dogo mmoja yuko hapa mjini mzee. Anaua kinoma. Yaani anajua, unajua anajua.
Serious?
Anaua sana mzee.
Mshikaji gani?
Mshikaji mmoja hivi anaitwa Kenny Eyes. Hatari kabisa mwanangu. Yaani unatakiwa ukutane naye kabla hujaondoka.
Ni dogo hapa.
Ili wapo hapa town mzee.
Ana uwezo kabisa.
Yaani sana. Anaua vibaya mno yani.
Sawa. Sasa wewe una ngoma yake?
Hapa sema sijaziweka huko lakini zipo.
Wewe kesho mlete. Mimi kesho kutwa naondoka.
Uhakika.
Kesho wewe mlete.
Hilo limeisha. Hawezi.
Kwa jinsi ninavyopenda sanaa na ninapoipenda ya haya mazingira yangu ya hapa, lazima nitafute mtu. Kama tumeshindwa sisi kufanikiwa kwenye sanaa, basi tuwazeshe watu ambao wana vipaji.
Hilo ni jambo la muhimu pia, sababu unajua unavyomtengeneza mtu baadaye lazima wewe unakuja unakuwa mtu fulani, kwa sababu anajua bwana mtu fulani alinitoa na nini, akanitoa hapa akanipeleka hapa nini, nyama.
Wewe kesho mlete. Sawa.
Ila sasa sielewi hapa mzee, mchakato vipi? Shemeji katoka kidogo eh?
Yeah.
Umeona sasa mambo yake?
Ah, wewe ndio hivyo. Na mimi nilikuwa namsikilizia tu mimi.
Tuambizane bwana, eh? Shemeji ametoka kidogo
Unajua wanakutusha kwa watu wazima sasa hivi.
au sio? Yeah.
Unajua kabla hamjafika nyinyi hapa, nilikuwa na kikao na shangazi.
Sawa.
Kwani hamjakutana naye hapo?
Yep.
Hajamcheki hapo?
Yeah, atakuwa amedandia usafiri chapu ile, sio unajua.
Basi nimepishana naye dakika mbili tu hizi hizi. Nilikuwa nataka tukae kwanza kikao na nyinyi. Tukimaliza kikao chetu ndio tuende kwa shangazi nisindikize. Sasa nilipompigia simu, ananiambia anatoka kazini. Nikajua hapa anatoka kazini, akifika nyumbani ataniambia kachoka, ataanza kuniambia misosi na nini, nikaona hapa sio. Sasa hapa sio sehemu. Sija na shemeji yenu hapa, nilikuwa na shangazi yetu. Unapigia hapo umesema?
Mimi nipo katikati ya mji kabisa.
Wapi si para jina?
Eh? Mimi niko chini pazuri hapa.
Uhakika tuanze. Naisikia tu ya chunya pazuri, chunya pazuri twenzetu.
Au sio?
Unataka uninyime nini ndugu yangu?
Acha hayo mambo.
Upeke mpaka shemeji yako hajaja.
Lishajona mi mjanja sana, wanatamaa nikajaa, maisha yataki haraka, kiwa na tamaa mwisho wake aibu, aibu, aibu. Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu,